Mimi nimemfuata Yesu na muamini, japo kuna wengine wameanza huko, oh, wewe mbona huko ndani ya kanisa unazungumza vitu vya Kiislamu ndani ya kanisa. Sasa kwa nini? Oh jamani, labda tu niwajibu na niwaeleze tu ukweli, hata nyinyi mlioko hapa. Mimi sina chuki na Uislamu na haitokaa itokee niwe na chuki na Uislamu. Hawajanikosea kitu. Siwezi kuutukana Uislamu mimi. I was a Muslim. Lakini siwezi kuutukana. I know everything about Muslim. I was there before. Nilizaliwa huko, nikakua huko, lakini Yesu ameniokoa mimi. Ni mimi. Sasa hajaniokoa mimi niwatukane. Nikiutukana Uislamu, nimemtukana Samia, nimemtukana mama yangu mzazi, nimemtukana Kassim Majaliwa, nimetukana Waislamu, wamenikosea nini? Haya mambo ya imani tuyahubiri kwa amani, sio chuki. Askofu mmoja ananifuata inbox, nilitegemea wewe ndio ungetutetea. Nikutetee nini? Yesu atetee, Yesu anajitetea mwenyewe. Amekamilika. Ana nguvu zote na mamlaka yote. Sema amina nisikie vizuri. Atakuwa afisa katumwa na Waislamu aje achunguze Ukristo. Alafu mwisho wa siku mimi nitakuwa afisa zaidi ya maafisa. Yaani naonekana afisa usalama kutoka kwa Waislamu kuja kuwachunguza Wakristo kwa sababu siwatukani nani? Situkani Waislamu. Lakini wewe unajua ni Waislamu wangapi mimi nawahudumia? Wewe unajua ni Waislamu wangapi mimi nawahudumia? Unataka mpaka waje hapa? Hapana, hawezi. Mpo eh? Wengine wapo, wengine kuna siku zao maalum wanakuja kuniona, wengine wanakuja Jumamosi asubuhi private naonana nao. Sasa nikiwatukana ndawahudumiaje? Mimi sijatumwa kuhubiri chuki. Kwa hiyo kama wewe unajisikia vibaya, mimi kutowachukia Waislamu, mimi sijatumwa kuwachukia. Mimi natakiwa niwahubirie Injili, wapende Injili yangu ili wapokee nilichopewa na Mungu.